Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Janga na huyu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kuna taarifa tumezipata kama waandishi wa habari. Tumepata taarifa kwamba umewatembelea wanafunzi wa darasa la saba kuwatia moyo ili wasifanye vibaya katika mitihani yao. Lina ukweli kiasi gani?
Ni kweli nilifika kwenye shule ya msingi Uhuru iliyoko katika kata ya Janga. Kwenye kata yetu ya Janga sisi tuna shule moja tu ya msingi ambayo ndio hiyo Uhuru. Kwa hiyo mimi kama kiongozi niliona kupitia mwenyekiti wangu wa UWT Mama Leila Mood Abuu Jumaa, tulizunguka kwenye kata mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na vijana, lakini pia aliwatia hamasa kwa ajili ya kwenda kufanya mitihani yao vizuri. Kwa hiyo na mimi nilipomaliza ziara ile nilichukua lile wazo la mwenyekiti wangu, nikaja kwenye shule yangu ya Uhuru, nikaona niwapelekee soda kreti 5 na boksi 2 za peni. Ina maana kwamba mtoto akitoka kwenye chumba cha mtihani wasihangaike kitu cha kupata kiburudiko kama kinywaji, kwa sababu wazazi wengi tunatofautiana kipato. Kuna mzazi anaweza kumpa mtoto chochote, kuna mwingine anakuwa hana. Ili kutengeneza usawa, niliona mimi kama kiongozi nilibebe hilo kwa kwenda kuwaunga mkono wanafunzi wale. Lakini pia nilibeba na peni boksi 2, kwa sababu wakati mwingine kwenye chumba cha mtihani wakati mwingine peni inagoma. Basi kwa kupitia mimi kama kiongozi na kama mama, nikaona niende na peni boksi 2 ili wanafunzi wale watakapoona peni imegoma waweze kutumia peni zingine ambazo mimi nimewaletea.
Mwitikio ulikuwaje?
Mwitikio ulikuwa mzuri, vijana walifurahi sana, wanafunzi walishangilia, hata walimu. Kupitia mwalimu mkuu wa shule ya msingi Uhuru, mama yetu, dada yetu Mabiki, alifurahi sana na akasema toka tumeanzisha shule hii hatujawahi kupata, hii ni kwa mara ya kwanza katika mwaka huu. Tunakushukuru sana kwa kweli, walimu walifurahi sana. Lakini pia wanafunzi waliomba radhi kwa walimu wao, walisema mwenyekiti, madamu umekuja, sisi ni watoto ambao tumelelewa ndani ya shule ndani ya miaka 7, wakati mwingine walimu tuliwakosea, tungependa tuombe radhi mbele yako kwa kupitia wewe ukiwepo, tuwaombe walimu wetu. Na walitekeleza hilo wakiomba baraka na kibali ili waingie kwenye chumba cha mitihani wakiwa na rehema ama baraka kutoka kwa walimu wao. Walifanya na walimu waliachilia baraka kwa wanafunzi.
Nini wito wako kwa watu wenye uwezo na nafasi katika jamii kama wewe?
Watu wenye uwezo na nafasi katika jamii kama sisi, tunapofanya vitu kama hivi tunawapa hamasa wanafunzi, kwa hata kuzungumza nao tu ni dawa tosha, kwa sababu kuna wengine wanadanganyana kwamba usiandike vizuri, we vuruga vuruga ili usifaulu, waandike makorokocho.
Waandike makorokocho.
Lakini wewe unapoenda kiongozi ukimwambia kama unatakiwa uandike vizuri na utulie na pepa yako irudie mara mbili kusoma, andika vizuri, faulu. Hata kama ukiferi, inawezekana ukija kwa viongozi, sisi tunaweza tukatumia mbinu mbadala kukufanya wewe uende shule. Kwa hiyo kama ulidanganywa na rafiki yako au labda hali duni ya kifamilia nyumbani, hakikisha unafanya vizuri ili ufaulu. Hakuna mwanafunzi ambaye atashindwa kusoma. Lakini kwangu mimi ni kawaida yangu kutekeleza hili. Ndani ya uongozi wangu wa miaka 10 niliwahi kusomesha pia hata watoto mbalimbali. Peleka mtoto mmoja shule ya msingi ya sekondari Ruvu, alikuwa anaitwa Legina. Lakini pia nilisaidia mtoto aliyekuwa anaenda masomo ya biashara chuo cha Dar es Salaam, alikuwa anaitwa Mariam Saidi. Nilimsaidia kile chanzio cha kwanza kwenda kuripoti shuleni. Lakini pia nilisomesha mtoto private 5 na 6 Morogoro kwa Father Pekupeku kwa kutumia hela za mwenyekiti na wajumbe wake wa kitongoji kutafuta wafadhili wa ndani kwa kuzunguka. Lakini mtoto huyo alimaliza vizuri na sasa yuko kwenye chuo cha ualimu pale Kampala.
Hongera sana mwenyekiti wa kitongoji cha Janga.
Asante.